Mimi ni Timothy Mali, Mr. Updates, na hii ni Global TV. Sasa taarifa zilizotufikia ni kwamba Mheshimiwa Benard Camillus Membe leo mchana amepata ajali akiwa anatokea kijijini kwake Rondo kuelekea Lindi, lakini taarifa zinasema kuwa yupo salama. Sasa Global TV imezungumza na kamanda wa polisi mkoa wa Lindi kwa njia ya simu ili aweze kuthibitisha kutokea kwa tukio hili.
Halo.
Habari yako kamanda?
Salama.
Mimi ni Timothy Mali wa Global TV.
Ndiyo bwana.
Ya, kamanda, tumepata taarifa za Mheshimiwa Benard Membe amepata ajali akielekea Lindi.
Ndiyo.
Naam, sasa tumekupigia ili uweze kuthibitisha kutokea kwa tukio hili.
Okay. Yaani ni hivi, sisi huyo mheshimiwa hatujamuona kwenye tukio, isipokuwa ni kweli kwamba hiyo ajali imeripotiwa majira ya mchana na dereva akathibitisha kwamba gari hilo ni mali ya mheshimiwa na kwamba mheshimiwa alikuwemo kwenye gari, lakini sisi kama jeshi la polisi hakuna aliyemkuta kwenye eneo la tukio na hatuwezi kuthibitisha kwamba ni yeye alikuwemo na amepata ajali.
Naam. Ndiyo. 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 Ndiyo.
Kwa hiyo tunaendelea tumefanya juhudi za kumpata, lakini hazijazaa matunda.
Sawa. Dereva wake alitoa maelezo kwamba alikuwa peke yake ndani ya gari.
Hapana, nimekuambia alidai kwamba walikuwa na mheshimiwa wanatoka maeneo ya Rondo wanaenda hapo Mtanda kwake kwa anakoishi mheshimiwa Membe, ana nyumba nyingine hapo.
Ndiyo.
Hayo ndo maelezo aliyoyatoa dereva, lakini hakuna ni sio ajali kubwa, yani ni gari tu limepata basi, na hali ya dereva ilikuwa ni katika hali ya muonekano tu, hajapata hata majeraha, yuko anaendelea vizuri.
Ndiyo. Sawa kamanda. Kwa hiyo kwa maelezo ya dereva ni kwamba mheshimiwa alikuwepo ndiyo kwenye ajali, lakini aliondoka eneo la tukio.
Maelezo ya dereva ndivyo yanavyosema. Sasa sisi hatuwezi kusema kwamba mheshimiwa Membe amepata ajali kwa sababu hatukumuona.
Sawa. Ajali hiyo ilitokea majira ya saa ngapi kamanda?
Ni majira ya mchana kwenye saa 7:30 hivi kuelekea saa 8.
Kwa uchunguzi wa awali unauzungumziaje ukubwa wa ajali yenyewe?
Ni ajali pia kawaida, gari imepata ni taya basi ikapoteza uelekeo kutoka barabarani.
Ndiyo.
Basi tulipofika kwenye eneo la tukio, gari lilikuwa katika hali ile ya kwamba limepata ajali kama ilivyoripotiwa, lilikuwa nje ya barabara.
Sawa kamanda. Sasa baada ya ajali hiyo ni kitu gani ambacho kiliendelea, taratibu za kipolisi?
Taratibu za kawaida tu kwamba gari litakaguliwa, alafu uchunguzi utafanyika kupata ushahidi kama ni uzembe wa dereva, alizingatia maelekezo na kanuni za barabara, ama ni ajali kwa maana ya tafasiri ya neno ajali.
Ndiyo.
Basi uchunguzi ndio utakaobaini nini kinaweza kuendelea baada ya hapo.
Kwa hiyo mpaka muda huu unavyoongea na wewe ni kwamba gari bado mmeishikilia?
Unaishikilia gari kwa sababu gani? Kuna namna nyingi za kufanya uchunguzi. Unaweza ukakagua gari ukamkabidhi mwenye chombo, wewe unabaki na document inayoonyesha ile tunaita motor vehicle inspection report.
Ndiyo. Mimi ni Timothy Mali, Mr. Updates. Kwenye Instagram ni Timothy_Mali na hii ni Global TV.
Habari njema kwa wateja wetu. Msimu huu wa Sabasaba, Ritaji Home Deco tunakuletea punguzo kwenye bidhaa zetu zote kuanzia carpet nzuri na za kila aina, mashuka mazuri, duvets za kisasa, mito na mataulo. Ofa hii inapatikana kwenye maduka yetu yote ya Dar es Salaam na mikoani. Kwa mawasiliano zaidi, tupigie kwa namba 0766800600 au 0715999006. Ritaji Home Deco, suluhisho la kupendezesha nyumba yako.